Shalom, Bwana asifiwe. Assalamu alaikum wana Fuse, wana SNS. Nataka nianze na makala haya ambayo ni latest kabisa, August 11 mwaka 2025. Genoa port workers block passage of Saudi ship carrying weapons for Israel. Wafanyakazi katika bandari ya Genoa katika nchi ya Italia wamezuia meli ya Saudi Arabia ambayo inabeba silaha kuenda au kupeleka Israeli. Kusoma hapa kwenye maelezo, worker on the Italian port of Genoa refused to load weapons on a Saudi ship destined for Israel in defiance of Italy's complicit in Israel war against Gaza. Kwa hiyo wafanyakazi, sio hata serikali, ni wafanyakazi wa bandari ya Genoa Italy wamegoma na kuipinga, kwenda kinyume, wameiasi serikali yao ambayo inaunga mkono mauaji na genocide ambayo inafanywa na Israeli. Lakini meli hii ni ya Wasaudia na imetoka Maryland, Marekani, imebeba silaha zingine zinaenda baadhi ya maeneo, lakini imekuja kuchukua silaha Italy katika ambayo ni manufacturer anaitwa Leonardo, ni mmoja wa defense contractors mkubwa sana. Inapeleka wapi? Inapeleka nchini Israel. Kwa hiyo hii ni latest. Kwa hiyo anayesaidia kupeleka silaha kwa Zionist Israel iendelee kufanya inachokifanya Gaza, West Bank na kwenginepo ni meli za Kisaudia na ndege zao na vinginevyo, na nishaongelea kwamba jinsi gani UAE, Saudia na wengineo jinsi gani wanasaidia genocide ya kinachoendelea kule. Sasa hii ni latest kabisa, tarehe 11 mwezi huu wa 8 mwaka 2025. Sasa ndo tunazama katika haya makala. Haya makala yana zaidi ya miaka 2, lakini kutokana na restrictions ambazo ziko YouTube nilishindwa kuipost. Sasa hivi nimeifanyia marekebisho kidogo na ipost. Kwa hiyo naomba tuelewe, tusikilizane. Mwanafuse kana mimi na kujengea mtiririko wa kuambatanisha matukio ya kihistoria pamoja na utabiri wa kimaandiko. Kwenye kuongelea historia ya Israel na Palestina niliongelea kugawanywa kwa eneo la Waarabu. Kwa nini Saudia ambaye anachukuliwa kama kiongozi wa nchi za Kiarabu na nchi za Kiislamu haisaidii Palestina? Sasa kabla hatujaingia huko, kawaida ya ada yetu tunaanza kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa neema zake. Shalom, Bwana asifiwe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na Fuse. So maswali yamekuwa ni mengi sana, na hata ukiwaangalia Wapalestina wenyewe wanauliza wako wapi Waislamu, wako wapi Waarabu, wakati wao wanapitia magumu, wamekuwa wakiongelea hayo. Sasa hii ni mada ambao, au hii ni elimu, au hizi ni details and facts ambazo nimekuwa nazo muda mrefu, lakini naamini huu ndo muda sahihi wa kuzitoa ili kwa wale watu ambao hawajui waelewe, na vile vile kuwapa taswira ambayo huenda wengi wakawa hawaielewi. Sasa kabla hatujaingia huku, huu mtazamo ni mmoja wa matatizo yaliyopo kwenye mgogoro huu, na sio tu kwenye mgogoro kati ya Israel na Palestina, bali hata sisi kwenye maisha yetu ya kila siku. Kuelekeza nguvu na imani kwa kiumbe badala ya kuelekeza nguvu na imani kwa Muumbaji ambaye ni muweza wa vyote. Maandiko yako wazi sana kwenye hili. Nitataja dalili moja kutoka kwenye Biblia na nitataja dalili moja kutoka kwenye hadithi. Kwenye Biblia, kwenye Psalms 75:6-7. Kwa maana ya vyeo havitoki mashariki wala magharibi wala kusini, bali Mungu ndiyo mwamuzi, humshusha mmoja na kumweka mwingine. Very simple, very black and white. Akimaanisha usiangalie kulia wala kushoto wala juu wala chini. Unatakiwa muangalie yule ambaye ana uwezo wa kumpandisha mtu na kumshusha mtu. Usimwangalie yule ambaye anapandishwa na kushushwa. Maneno hayo kwenye Biblia yako very clear na ninatumai tutayafanyia kazi. Kwenye hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja wa masahaba anaelezea, siku moja nilikuwa kwenye kipando nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyu kijana, sikilizeni haya maneno: ewe kijana, Na kufundisha maneno, mche Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakulinda. Mche Mwenyezi Mungu na utamkuta mbele yako. Ukiomba muombe Mwenyezi Mungu, na ukihitaji msaada ombeni msaada kwa Mwenyezi Mungu. Na jueni ya kwamba lau umma utakusanyika ili ukunufaisheni kwa chochote, hawatakufaeni ila kwa aliyokwisha kuandika Mwenyezi Mungu. Na lao wakikusanyikieni ili kukudhuruni, basi wasingekudhuruni ila kwa yale aliyokwisha kuyaandika Mwenyezi Mungu. Na kwenye riwaya nyingine anasema hivi, mcheni Mwenyezi Mungu mtamkuta mbele yenu. Tambua na umtambue Mwenyezi Mungu wakati wa raha na mafanikio, na yeye atakutambua wakati wa shida. Na ujue ya kuwa yaliyokukosa hayakuwa ya kupate, na yaliyokusibu, yani kwa maana kwamba yaliyokupata hayakuwa ya kukupita. Na jueni ya kwamba ushindi unakuja kwa subira, na faraja inakuja na dhiki, na shida kwa wepesi. Hii inaendana na aya kwenye Qur'an ambayo yanasema fa innamal usri yusra, innamal usri yusra, kwamba kila baada ya ugumu kuna wepesi. Haya maneno matamu na mazuri na yenye busara kutoka kwenye Biblia ambayo ni maneno yamesemwa na Bwana Yesu au sisi tunamuita Nabii Isa alayhi salam, na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanadhihirisha yanayofanywa na wengi. Na ninaposema yanayofanywa na wengi nikiwepo mimi DJ Sma. Tunapokumbwa na mitihani, unamkuta mtu anaangalia unamjua nani, au kwenye simu na namba ya nani, au ana uwezo kiasi gani. Kuna zile njia ambazo tushazoea kwamba tukiwa tuna shida, una shida ya kiasi fulani cha hela, nikimcheki mtu fulani hapa sikosi, au nikikwama, nikikamatwa, nikimcheki mtu fulani hapa ananitoa. Au njia ambazo sisi tushazoea kwamba tukikamatwa na shida au na dhiki watu fulani huwa wanatusaidia. Njia zile zile sometimes tunaenda na tunadunda. Kwa hiyo tunakuwa tunamkosea Mungu iwapo tunaelekeza vitu ambavyo yeye ndo mwenye uwezo wa kutengeneza, tukivielekeza kwa binadamu. Nimalizie kwa kisa kidogo tu cha baba wa imani ambaye anatukutanisha sisi sote, wana wa Israeli, wafuasi wa Nabii Isa alayhi salam, kwa maana kwamba wafuasi wa Injili, na wafuasi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana kwamba wafuasi wanaofuata Qur'an. Hawa mitume wote watakatifu, Nabii Ibrahim, Nabii Isa, ndugu zetu wanamuita Bwana Yesu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote huwa tunasema alayhi salam. Wote tumekutanishwa na Abraham au Ibrahim alayhi salam, ambaye ndo baba wa imani. Baada ya kuvunja masanamu, wale watu ambao walikuwa wanaabudu masanamu wakatengeneza moto, alafu wakamtupa kwenye moto. Wakati yuko njiani, Jibril akamuomba, naifupisha hii kisa, akamuomba ruksa Mwenyezi Mungu, naomba nikamsaidia Ibrahim, kwa sababu alikuwa ni kipenzi kwa Mwenyezi Mungu na alikuwa ni kipenzi kwa malaika wote. Mwenyezi Mungu akamwambia ruksa, nenda. Sasa imagine, ndo utajua kasi ya Jibril wakati Nabii Ibrahim yuko hewani, yani yuko hewani, hajafika kwenye moto, akatoka kwenye mbingu akashuka mpaka kwenye dunia hii ambayo tupo, akamfuata Nabii Ibrahim akamuuliza, nikusaidie? Sikiliza sasa baba wa imani alivyomwambia, ama kwako wewe Jibril, mimi sina chochote, sihitaji chochote. Akamuuliza, sikiza imani ilivyo nzito. Akamuuliza, je, una ujumbe wote nende nikamwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Akamwambia hapana, yeye anaijua hali yangu, mimi nilichopo sasa hivi anaijua. Angalia jinsi Nabii Ibrahim, Abraham baba wa imani, alivyo na imani strong kiasi kwamba yuko katika njia anaelekea kwenye moto, yuko hewani, kafatwa na malaika mtakatifu Jibril. Hakukubali msaada kwake wala hakutaka kumtuma Jibril kwenda kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ana imani kwamba Mungu anaona. Na wote tunajua kisa kilivyoenda. Mwenyezi Mungu akaonesha utukufu wake na hekima yake, hakuuzima moto, akaonesha kwamba yeye ndo mwenye uwezo. Akaiambia ya nar kuni bardan wasalama, akauambia moto, akauamrisha, e moto, sikiliza hekima ya Mwenyezi Mungu, kuwa baridi. Sio baridi tu, kwa sababu angeambia baridi uende ingegeuka mpaka ikamgandisha yeye. Wasalama, na uwe salama. Na kisa ni kirefu. Nabii Ibrahim akakaa siku 40 kwenye moto mpaka moto kaisha. Waliomchoma wakajua huyu ashakwisha, haiwezekani siku 40 ukasurvive. Wakati yuko pale Mungu akaendelea kumruzuku. Kwa hiyo ndugu zanguni, hichi ni kitu ambacho ningependa tukifahamu kabla hatujaingia kwenye mada yetu ya leo, kinachotokea Palestina.
Vile vile kinatutokea sisi, kwa sababu mitihani inatofautiana. Tukiwa tuna shida, usikimbilie namjua nani, usikimbilie namba yako ya simu, usikimbilie kumwomba msaada kiumbe mwingine, mkimbilie Mungu, alafu kuwa mvumilivu. Mungu ndo anajua afanye nini, kwa wakati gani, kwa njia gani. Kwa hiyo kinachowakumba Palestina, na watu wengi wanasema kwa nini Wasaudia hawasaidii, kwa nini Waarabu wenzio hawasaidii, kwa nini Waislamu wenzio hawasaidii? Hiyo sio sahihi. Ilitakiwa kwamba watu waelekeze imani yao kwa Mungu. Kila mtu ana majukumu yake, anatakiwa play part yake. Sasa kwa ishu ya Palestina, tuangalie kwa nini Saudia na nchi zilizo chini ya ushawishi wa Saudia hazina msaada wala haziwezi kutoa msaada. Narudia, haziwezi kutoa msaada zaidi ya zuga na kiini macho na kamsaada kadogo kadogo ka hapa na pale. Ili tuelewe hii ishu na hii kadhia jinsi ilivyo, inabidi tuangalie vitu viwili. Naomba kaa na mimi Mwana Fuse, tunajenga hoja, tuna join dots mpaka tutapata taswira kamili.
Wana Fuse, kwanza naomba nikushaurini kitu kimoja. Alhamdulillah, watu tunatofautiana, kuna watu tumepewa upeo tofauti. Na kushaurini sana, atakayeweza na ambaye huenda akapenda kuendelea kupata faida hivi vitu, na kushaurini sana downloadini hizi video ninazozitengeneza. Mtu ambaye anaweza kuzidownload zote, zidownloadini zote. Na maana yangu na ninajua ninachokisema. Atakayetaka kuzisambaza ruksa, hamna shida, lakini zidownloadini, msitegemee tu kwamba kila siku mtaendelea kuzikuta.
Kwanza inabidi tuangalie maandiko, na kwa kweli maandiko yaliyotakasika huwa yana utabiri ambao unashangaza sana. Yaani ndugu zangu wana Fuse, maandiko ambayo tutakuja kuyaongea, ukija ukiapply katika hali halisi, unabaki kusema ahimidiwe na atukuzwe Muumba wa mbingu na ardhi. Cha pili, tutaangalia maandiko alafu tutaangalia yameendana vipi na historia. Sasa naomba munisikilize, nitakachokuambieni kitakushtueni watu wengi sana. Kwa wengi hii itakuwa ni habari mpya na hizi zitakuwa ni information mpya, na mtashangaa kuzisikia kwa mara ya kwanza na kujiuliza kwa nini hatujawahi kuzisikia. Naomba nikujibuni swala la kwanza ambalo litaibuka, kwa nini hatujawahi kusikia na wakati tuna vyombo vingi vya habari. Angalia vyombo vya habari vilivyokuwa programmed.
This is extremely dangerous to our democracy. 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 I'm Fox San Antonio's Jessica Headley, and I'm Ryan Wolf. Our biggest responsibility is to serve our Treasure Valley communities, the El Paso Las Cruces communities, Eastern Iowa communities, Mid-Michigan communities. We are extremely proud of the quality, balanced journalism that CS4 News produces. But we are concerned plaguing our country. The sharing of biased and false news has become all too common on social media. More alarming, some media outlets publish these same fake stories without checking facts first. The sharing of biased and false news has become all too common on social media. This is extremely dangerous to our democracy. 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 This is extremely dangerous to our democracy.
Kwanza naomba nikushaurini kitu kimoja. Alhamdulillah, watu tunatofautiana, kuna watu tumepewa upeo tofauti. Na kushaurini sana, atakayeweza na ambaye huenda akapenda kuendelea kupata faida hivi vitu, na kushaurini sana downloadini hizi video ninazozitengeneza. Mtu ambaye anaweza kuzidownload zote, zidownloadini zote. Na maana yangu na ninajua ninachokisema. Atakayetaka kuzisambaza ruksa, hamna shida, lakini zidownloadini, msitegemee tu kwamba kila siku mtaendelea kuzikuta.
Video mmeiona, issue iko very simple. Ukicontrol vyanzo vya habari, umecontrol watu wasikie nini.
And by the way, wana Fuse, tunaendelea na harakati za Fuse Studio. Si haba, tumepiga hatua kidogo, lakini bado gharama ni kubwa. Kwa yoyote ambaye angependa kusupport, unaweza ukatuma chochote kitu ambacho ungependa kusupport kwenye namba sufuri saba
64124124, au kama ni mtu ambaye unaweza ukasaidia kwa pamoja, unaweza ukasaidia vifaa na vitu vinginevyo, karibu sana. Ungependa kuwa sponsor katika Fuse Studio, karibu sana. Kwa pamoja tunasonga.
Tunarudi kwenye swali letu. Kwa nini Saudi Arabia na nchi ambazo ziko chini ya ushawishi ya Saudi Arabia hazisaidii Palestina bali zinaisaidia Zionist Israel? Turudi kwenye maandiko, alafu tuoanishe na matukio, na ninaenda na wewe hatua kwa hatua. Kwa lugha yetu almaarufu hapa Fuse tunasema tuna join dots. Zingatieni hii hadithi. Kuna siku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba dua, ewe Allah, ijalie baraka zako juu ya Shami yetu. Sham ni eneo ambalo linaizunguka Syria. Akaendelea kusema, ewe Allah, ijalie baraka juu ya Yemen yetu. Watu wakasema, e Mtume wa Allah, na Najdi yetu. Najdi ni eneo ambalo liko Saudia. Akasema mara ya kwanza kuiombea, Allahumma barik fi shamina wa yemenina. Masahaba wakasema wa najdina. Akarudia tena mara ya pili, Allahumma barik fi shamina wa yemenina. Masahaba wakasema wa najda. Akarudia mara ya tatu, Allahumma barik fi shamina wa yemenina. Masahaba wakasema najdina. Baada ya kufika mara ya tatu, na nadhani baada ya kuona kwamba masahaba hawaelewi, akasema huko, yani Najdi, kutatokea matetemeko ya ardhi, mitihani na dhiki. Sikiliza hichi kipande. Na kutatoka hapo, yani Najdi, karne shaitan. Karni ina maana mbili kwenye lugha ya Kiarabu. Ina maana ya mapembe, lakini ina maana ya karne, century. Zingatia hivyo vitu viwili kwenye tafsiri hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye lugha ya Kiarabu, kwa maana kwamba mapembe tutakuja kuyaangalia huko mbele, na karne zama, akimaanisha zama za sheitani. Ukishaelewa kwa uhakika alichotabiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaenda kwenye doti ya pili. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii hadithi ni ndefu kidogo, nitachukua kipande hichi. Atakuja Dajjal, Antichrist, mlaghai, atapanda, sikiliza, juu ya Jabal Habsh, mlima Habsh. Zingatia, pigia mstari, kama una karatasi na kalamu andika ninachokwambia. Jabal Habsh, mlima wa Habsh. Ataitazama Madina na atawaambia maswahaba zake, yani atawaambia wafuasi wake wa Antichrist, mnaliona lile kasri jeupe? Ananyoshea kidole. Huu ni msikiti wa Ahmad. Mtume Muhammad ana majina kadhaa, ana wasifu kadhaa. Moja ya majina yake ni Ahmad. Kwa hiyo baada ya kusema huu ni msikiti wa Ahmad, kisha atakaribia Madina, ila katika njia atakuta malaika wenye upanga wa wazi, kwa maana kwamba kila akijaribu kuingia, alafu atapiga kambi Jurf. Pigia mstari ili neno Jurf ambalo liko Madina. Halafu ardhi ya Madina itatikisika mara tatu, na hakuna mnafiki mwanaume wala mwanamke, wala fisadi mwanaume wala mwanamke, ila wote watatoka na wataenda kuungana na Masihi Dajjal. Hii ni siku ya ukombozi. Sasa zingatia aliposema wanafiki wote watatoka kumfuata Dajjal. Mafuhumu yake ni nini? Ni kwamba kabla ya tukio hili kutakuwa kuna wanafiki ndani ya Madina, na sasa hivi tunaongea tuko kabla ya tukio hilo, ina maana kwamba kuna wanafiki wako Madina. Sasa sikia hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelezea ataweka kambi nje ya Madina, atainyoshea masjid kidole. Sasa kumbuka ile hadithi ambayo amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hapo itaibuka karne shaitan, kwa maana kwamba mapembe ya sheitani au zama za sheitani. Tuichukue tuiweke kihistoria. Mwanafuse kana mimi na kujengea mtiririko wa kuambatanisha matukio ya kihistoria pamoja na utabiri wa kimaandiko. Kwenye kuongelea historia ya Israel na Palestina, niliongelea kugawanywa kwa eneo la Waarabu katika mgawanyiko ambao uliunda nchi kadhaa za Uarabuni. Sasa zingatia hili. Kabla ya Uingereza na Ufaransa kutawala maeneo ya Waarabu, kulikuwa hakuna nchi za Waarabu. Kulikuwa kuna maeneo ya Waarabu na kulikuwa zaidi inaongozwa kimakabila, kwa maana kwamba kabila fulani liko eneo fulani, kabila fulani liko eneo fulani. Lakini cha muhimu zaidi, naomba tuzingatie uundwaji wa Saudi Arabia. Niliongelea jinsi Saudi Arabia ilivyoundwa na nikashauri watu ili mpate picha, nendeni mkaangalie ile movie inaitwa Lawrence of Arabia. Kama hujaiangalia nenda kaangalie, itakufungua.
Leo nataka niingie ndani zaidi kwa uchache jinsi ilivyoundwa kwa makubaliano kati ya Uingereza na wafalme wa Saudi Arabia. Kwa ufupi kabisa, Uingereza na washirika wake walitaka waiangushe Ottoman Empire. So ili wafanikiwe, wakatumia mbinu yao pendwa, divide and conquer, watawanye na uwatawale. Naomba Mwanafuse, siku zote nakufundisha kila ninachokiongea, nenda kafanye research mwenyewe. Chukua haya maneno alafu nenda kafanye research. Ifahamu kitu kinaitwa the McMahon Hussein Correspondence. Wakati wa utawala wa Ottoman Empire, Makka na Madina zilikuwa chini ya Sharif Hussein. Uingereza wakamfata wakamwambia, ukiisaliti Ottoman Empire tutakupa uhuru, mtakuwa mnajitawala wenyewe. Na wakaenda katika maeneo mengine ya Waarabu vile vile wakawapa ahadi hiyo hiyo kwamba isalitini Ottoman Empire na sisi tutakupeni uhuru wenu wenyewe. Na kwa masikitiko makubwa sana, viongozi wa Kiislamu, viongozi wa Kiarabu wakasaliti kwa ahadi ya uongo kwamba watapata uhuru, ila Waingereza walikuwa na mipango mingine. Chukua hili neno, nenda kalisearch. The Sykes-Picot Agreement. Kabla ya Ottoman Empire kuanguka, Uingereza akakaa chini na Mfaransa, wakafanya makubaliano ya siri ya kuyakamata maeneo ya Waarabu baada ya kuanguka Ottoman Empire. Haya maeneo ya Waarabu yalikuwa yanatawaliwa kwa khilafa ya Ottoman Empire. Ila Waingereza wakawaahidi Waarabu kwamba mkisaliti tutakupeni uhuru, lakini nyuma ya mgongo wao Waingereza wakakaa na Mfaransa wakasema, sikiliza, akianguka tu Ottoman sisi tunatawala haya maeneo. Katafuta kitu kinaitwa Sykes-Picot Agreement. Wakati haya matukio yanaendelea, kulikuwa kina kitu kinaitwa Bolshevik Revolution, na nilishaongelea nilipoongelea kwenye vita vya Israel na Palestina kwenye darubini ya Freemason. Nenda kaitazama kama hujaitazama. Na unatakiwa ujue kitu kimoja, Warusi ndo waliomzindua Sharif Hussein kwamba umedanganywa. Baada ya mapinduzi ya Bolshevik walikuta nyaraka za siri ambazo ndio the Sykes-Picot Agreement. Agreement hii au makubaliano haya ndo yaliyofanywa na Uingereza na Ufaransa ya wao kuteka maeneo yaliyokuwa chini ya Ottoman Empire, maeneo ya Waarabu, kwamba watayateka wao na watayatawala wao. Wakaenda wakamshtua Sharif Hussein na wakawashtua Ottoman Empire. Sasa long story short, kufupisha histori kwa sababu ni historia ndefu sana ya mtiririko wa matukio. Sharif baada ya kushtuliwa kwamba umedanganywa, akaanzisha vurugu. Upande wa pili, Waingereza walikuwa washaandaa plan B ambayo ndo Asaudi. Mpaka leo hii ukisikia King Faisal bin Saudi, King Fahad, Salman bin Saudi, hao wote waliandaliwa na Uingereza. Long story short, wakaja wakampindua Sharif Hussein. Ila walichokifanya Uingereza, familia ya Sharif Hussein ndo ikachukuliwa ikaenda ikakabidhiwa Jordan, ndo wanaitawala Jordan mpaka leo hii, na ndo serikali ya kwanza ya Kiarabu kukubali kugawanywa kwa Palestina. Kwa hiyo elewa, bin Saudi aliwekwa kama mfalme wa eneo ambalo leo hii linajulikana kama Saudi Arabia, kwa maana kwamba eneo la Kiarabu la Saudia ni mali ya Saudia. Ukielewa kuwa huu ufalme wa Saudi uliasisiwa na Uingereza na mpaka leo hii upo madarakani, utakuwa uko kwenye hatua nzuri sana ya kujoin dots. Nisikilize kwa makini, tunaoanisha maandiko na historia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishasema eneo la Najdi ndo itaibuka karne sheitan, mapembe au zama za sheitani. Alishatabiri kwamba Madina kuna wanafiki, akaelezea in details kabisa, kwa ufasaha kabisa, eneo ambalo Dajjal ataweka kambi utakuwa ni mlima unaitwa Jabal Habshi, na akaelezea Jurf na ni sehemu yenye chumvi chumvi, na kwenye maelezo yake kwamba atakaposimama Jabal Habshi atanyoshea kidole msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Masjidi Nabawiya, kwa maana kwamba kuna direct line of sight. Kwa maana kwamba direct line of sight ni kwamba unaweza ukaona moja kwa moja bila kuwa na kizuizi.
Ukiangalia kutoka Jabal Habshi mpaka msikiti wa Madina ni kilomita 7 na ni direct line of sight. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema Madina itakuwa na milango 7. Wakati anaongea ni miaka 1400 na iliyopita. Wakati anaongea hii kulikuwa hakuna hiyo milango 7 wala kulikuwa hakuna njia 7. Na mufasirina wametofautiana, wengine wamesema geti akimaanisha geti kama geti, lakini wamesema geti akimaanisha ni njia. Sasa ukiangalia ramani utaona exactly alichosema. Kuna njia 7, kuna njia ya Jidda, kuna ya Makka, kuna ya Rabigh, kuna ya airport, kuna ya Tabuk, na hizi njia nyingine mbili zinakamilisha 7. Kwa hiyo utabiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umetimia. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatabiri hii, alisema Dajjal ataiita nyumba nyeupe. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa kwanza ni mdogo na umejengwa kwa matope, haukuwa mweupe. Ila sasa hivi ukiangalia Masjid Nabawia, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, ni mweupe. Kwa hiyo utabiri huu umetimia kama alivyotabiri yeye. Sasa angalia hili hekalu lilipojengwa, ni exactly aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakazi wa Madina wanaita Dajjal's Palace. Serikali ya Saudi Arabia inasema King's Palace, hekalu la mfalme. Mfalme yupi? Allahu alam. Baadhi ya maulama wamethibitisha hapo ndo exactly alipopasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndo ilipojengwa hilo hekalu. Sasa twende kwa logic. Cha kwanza, wote tunafahamu kwamba Saudi Arabia inasemekana ni nchi ya Kiislamu na katiba ya Saudi Arabia ni Quran. Alafu zingatia matukio wanayoyafanya. Nisikiza kwa makini. Na kama kawaida yangu naenda na facts and logic, na kila ninachokuambia ukiingia ukifanya research utakiona. Kuanzia mwaka 2022 matamasha ya muziki yameongezeka kwa 600% Saudi Arabia, katika nchi ya Kiislamu ambayo inaongozwa kwa katiba ya Quran. Matamasha ya muziki yameongezeka kwa 600%. Mtoto wa mfalme ambaye ndo anasimamia kitengo hichi anaitwa Haifa bint Saudi, mtoto wa kike, anasema hivi na nukuu, muziki ndio moyo mkuu wa mkakati wa utalii wa ufalme. Umenisikia? Nukuu, muziki ndio moyo mkuu wa mkakati wa utalii wa ufalme. Sasa tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani unajua ni ajibu sana, yani ni vitu vya kushangaza sana jinsi alivyotabiri kwa ufasaha, very accurate. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, miongoni mwa umma wangu kutakuwa kuna watu watakaoruhusu zinaa, hariri, silk. Kwa wale wasiojua, Waislamu wa kiume hawaruhusiwi kuvaa silk. Wataruhusu pombe na ala za muziki. Hii hadithi iko kwenye Bukhari, nenda kaihakikishe mwenyewe. Kwa maana kwamba ala za muziki, pombe, hariri, zinaa zote ni haramu, lakini ameshatabiri kwamba kuna watu watakuja watahalalisha, na hichi ndo kinachotokea sasa hivi Saudi Arabia. Wanafuse, kila ninachokiongea hapa kina uhusiano na vita vya Israel na Palestina, kina uhusiano na Zionist Israel, kina uhusiano na Dajjal. Kwa hiyo kaa na mimi na kujengea hoja utaelewa. Kwa mtu ambaye anasema sasa what's the big deal, kuna issue gani yani kuhusu mziki? Sikiza anachokisema Imam Abu Hanifa. Imam Abu Hanifa, kwa watu wasiomjua, ni mwanazuoni mkubwa sana katika dini ya Uislamu. Anasema hivi, mziki na imani, kwamba mziki na imani vyote haviwezi kukaa kwa wakati mmoja kwenye moyo wa binadamu. Natumai tunaendelea kujoin dots, kwa maana kwamba ukisha promote mziki na mziki ukakaa kwenye moyo wa mwanadamu, ina maana umeua imani. Kwa hiyo lengo ni kuua imani. Na anaisimamia mchongo mzima Princess Haifa anasema music is the beating heart, kwamba mziki ndo mdundo wa moyo au ndo moyo wa sera ya kifalme ya utalii.
Nadhani mpaka hapo una join dots. Kwa maana kwamba moyo inabidi uchague mmoja. Chagua kuwa na imani na Mwenyezi Mungu au chagua kuwa na mziki kwenye moyo wako, lakini hivyo vitu viwili havikai kwa pamoja kwenye moyo wa binadamu. Kwa hiyo unapotokea kwamba mamlaka ina push mziki, unajua inataka kuondoa kitu gani katika moyo wa wananchi wake. Zingatia hapa kwa nini naenda kimaandiko, kwa sababu kuna hoja na kuja kuijenga, utaelewa huko mwisho. Kwa hiyo kaa na mimi. Naomba nikuulize mwana Fuse, uwe ni Muislamu usiwe ni Muislamu, je, taifa linaloongozwa kwa sheria ya Kiislamu zinahalalisha yaliyokatazwa na Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam?
Kuna dots nyingi sana ambazo tunazijoin kwenye mada yetu hii, na zingine zinatoka hata kwenye mada ile ya nyuma ambayo tulikuwa tunaongelea mgogoro wa Israel na Palestina kwa upande wa Kifrimason. Umezingatia kwamba haya yanatokea Saudia, katika nchi ambayo ndo inaonekana kama ndo kiongozi wa nchi za Kiislamu, ila upande wa pili ukiangalia sehemu ambayo inaonekana kama ndo kiongozi wa upande wa ndugu zetu wa Kristo ambao ni Vatican, wanahalalisha ushoga. Umeona pande zote mbili kinachoendelea. Unakumbuka yale maneno ya Albert Pike kuwatumia agents, agentur wa Illuminati wa Freemason kwa ajili ya kutekeleza ajenda zao. Una join dots, unaona pande zote mbili zinahalalisha kitu ambacho ni kinyume na misingi ya maandiko ya kwenye Injili na Quran. Tunaendelea kujoin dots. Hii ndo raha ya Fuse.
Na kuna watu uelewao mdogo, ngoja nikujibu kabla hujaanza kuuliza swali lako. Unajua leo hii mimi nina nyumba yangu. Nikisema nyumba yangu, mimi ndo mmiliki, mimi ndo na mamlaka ndani. Nikiruhusu watu waje wavute bangi mule ndani, hata nisipotangaza jamani ni ruksa mje mvute bangi humu ndani, lakini naruhusu watu wanakuja wanakaa wanavuta bangi, naona na mimi naona, na huenda hata mimi nikavuta. Automatically ina maana nimeruhusu, sio lazima nitangaze. Sikia hii, Metallica Band, bendi maarufu sana ya rock, itaperform Saudi Arabia. Watu wote ambao wanajua rock bands ni chombo kikubwa sana cha Illuminati na Freemason na Devil Worshipper, lakini hao watu wanaenda kuperform Saudi Arabia. Shakira ataperform Saudia. Imethibitishwa mwezi huu, wakati ambao Palestina anaendelea kushushiwa makombora na Wazayonisti, Saudi Arabia wanatangaza kwamba Shakira anakuja kuperform. Kwa watu ambao wanajua vifungu vya zinaa, kukaa uchi ni zinaa, kuna zinaa ya macho, kuna ya moyo, kuna viungo na zinaa zingine nyingi. Kwa hiyo moja kwa moja hapo wameruhusu zinaa Saudi Arabia. Alafu mwandaaji mkuu anasema, na nukuu, alielekeza shukurani zake kwa msaada usio na kikomo, pigia mstari, usio na kikomo, ambao sekta ya burudani inapata kutoka kwa mlinzi. Angalia alivyoiphrase, mlinzi wa misikiti miwili mitakatifu, Mfalme Salman na mwanaye Mfalme Waziri Mkuu Muhammad bin Salman. Na kukumbusha tu, hili ni taifa la Kiislamu linaloongozwa kwa Qur'an, au ndo tunavyoambiwa au tunavyoaminishwa. Sijui dots zina connect. Chukua na hii. Inafahamika masanamu ni marufuku kabisa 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 kwenye dini ya Kiislamu. Yaani hakuna hata chembe ya mjadala kuhusu hilo. Ila angalia maonesho ya masanamu yaliyofanywa na serikali ya Saudi Arabia kuzunguka miji tofauti tofauti duniani, France, Athens, China na kwingineko. Narudia, masanamu Allata wal Uzza kwenye Qur'ani yametajwa. Sijui kama unaelewa uzito wa hili jambo. Zingatia, tunakuja kujoin dots. Kwa nini Saudia haisaidii Palestina wala hata kuja kuisaidia Palestina? Ukikaa na mimi utaelewa hizi dots. Na kwa utamaduni wa DJ Sma, kwa utamaduni wa Fuse, tunaenda kwa facts and logic, ushahidi. Kila ninachokisema ushahidi huu hapa. Na kuomba sana, kila ninachosema weka pause video hii, ingia kwenye Google search, jithibitishie mwenyewe kwa macho yako mwenyewe. Tupindue meza, wala sitaki kuingia kwenye maandiko na hadithi kwa wingi. Tuangalie mambo logically, wakati ambavyo vitu vilivyokatazwa wazi wazi kwenye Uislamu Pombe, kamari, zinaa, mziki, kuvaa uchi vinafanyika tena kwa wazi na vinafanyika kwa kasi, wakati ambapo vitu viko wazi vinavyotakiwa kubomolewa kama masanamu vinafanyiwa maonesho duniani. Tuangalie urithi na alama za Kiislamu vinapewa heshima gani ndani ya Saudi Arabia. Kuna sehemu za Kiyahudi zina historia ya Kiyahudi Saudi Arabia, zinalindwa na kuhifadhiwa. Je, sehemu za kihistoria na urithi wa Kiislamu ukoje? Sehemu tukufu Madinatul Munawwara, tunakataza tusiite Munawwara, wanasema iitwe tu Madina. Yaani ni mfano ni kwamba usimuite Nyerere ni baba wa taifa, sema Nyerere tu, toa sifa ya ubaba wa taifa. Kwa wasioelewa maana ya Munawwara, Munawwara ni neno linalotokana na nuru, kwa maana kwamba Madina ni mji wenye nuru. Jamani, hichi ni kitu pia cha kutolea fatwa na kukaa kwanza kukijadili. Anyway, tuchukulie ni issue tu ya jina na sifa, okay, sawa. Je, kuna lingine? Ahlul Bait wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wao Saudi Arabia wanasema ni watu wa kawaida, ni ukoo tu. Sasa watu wasiojua Ahlul Bait ni ukoo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tuangalie Quran na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanasemaje. Ukiangalia Suratul Ahzab aya ya 33, hakika Mwenyezi Mungu anataka kukuondoleeni uchafu enyi Ahlul Bait na kukutakaseni kabisa utakaso. Ukitaka uthibitisho nenda kasome tafsiri ya aya hii kwa Ibn Kathir, tafsir Baghawi na wengineo. Hadithi ziko nyingi, wala sitotaka kuzitaja. Zingine zinasema Mtume sasa anasema nimekuachieni vitu viwili, Qur'an na Ahlul Baiti, na hadithi zingine nyingi. Kwa hiyo ukishataka kuwafanya Ahlul Baiti kama ni watu wa kawaida, na sisemi watukuzwe waabudiwe, hapana, ila utaelewa mtiririko huu. Sawa, mmesema Ahlul Baiti ni watu wa kawaida. Je, kuna kingine? Masahaba Mtume sawa sawa nao walikuwa wanakosea. Masahaba wakubwa kama Ibn Umar radhiallahu anhuma alikuwa anaheshimu na kutukuza athari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anaenda kwenye mimbar anatabaruk. Wanasema hapana, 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 amekosea. Sawa, kuna jingine. Vipi kuhusu urithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? No, hizi zinatakiwa zivunjwe zote, tubomoe na kuzifutilia mbali. Hoja ni kwamba watu watafanya bid'a, watafanya shirki. Sawa, basi tumtukuzeni Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumswalie. No, ni marufuku. Usimtukuze kwa sauti, usiseme Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sema kimoyomoyo. Hutakiwi kusema kwa sauti, hutakiwi kumswalia Mtume Muhammad kwa sauti, hutakiwi kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sauti. Ila concert, mziki mkubwa Mashariki ya Kati imefanyika Saudi Arabia kwa maspika na masauti makubwa. Hiyo ni ruksa, wala sio haramu wala sio bida. Watu wakiwa wamevaa uchi, wakifanya ufuska wote ambao unaenda kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanamziki wakiwa wanaongea mashairi yenye maneno ya kishetani, ila kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sauti ni marufuku. Ndugu zanguni, kaeni na mimi mtaelewa vizuri kitu ninachokwambieni kinachohusiana na vita vya Israel na Palestina. Kuna vitu nikikwambieni mtabisha na mtashangaa na kusema haviwezi kufanyika Saudi Arabia, kwenye nchi ambayo inaongozwa Kiislamu. Saudi Arabia kwenye Ramadhani ya mwaka huu, mwaka 2023, walitoa sheria, yani tamko kupunguza sauti ya adhana. Imagine kwenye nchi ya Kiislamu alafu naambiwa upunguze sauti ya adhana. Hivi unaweza kuamini kabisa nchi ya Kiislamu inaagiza sauti ya adhana ipunguzwe? Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman yu'adhim sha'airillahi fadhalika min taqwatul qulub, na mwenye kutukuza alama za Mwenyezi Mungu basi huo ni uchamungu ulio moyoni. Mafumu yake ni kwamba na yule asiyezitukuza alama za Mwenyezi Mungu basi hana uchamungu moyoni mwake. Kwa hiyo unapokataza vitu ambavyo ni alama za Mwenyezi Mungu, ina maana wewe hauna uchamungu ndani ya moyo wako. Cha pili, unataka kuua uchamungu ndani ya moyo wa wengine. Vile vile wakasuzuia kuchukua video kwenye msikiti. Jamani, siku zote DJ Sma anaenda kwa ushahidi na facts. Ushahidi huu hapa, sio maneno yangu, sijayazua. Hii hapa ndio sheria walizozitoa Saudi Arabia kwenye Ramadhani ya mwaka huu.
Let's turn to Saudi Arabia.
It has decided to restrict the volume of loudspeakers at mosques. Questions are being asked on why Saudi Arabia, of all countries, has taken such a step.
Je, hii nchi inaongozwa Kiislamu kweli? Je, hii ni nchi ya Kiislamu kweli? Kuna kingine bado au mmemaliza? Maana mumekataza mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Madinatun Nabawiyya, usisifiwe na kuitwa Munawwara, kwamba msiseme una nuru, sema tu Madina basi. Mkakataza kuwatukuza Ahlul Bait, yani familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mumekataza kumswalia kwa sauti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mumebomoa athari zake na urithi wake. Mumetoa amri kupunguza kwa sauti ya adhana, tena katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mmezuia kurekodi video katika msikiti. Mmezuia kutoa sadaka, kwamba ukitaka kutoa sadaka ipe mamlaka. Mumesema mama na baba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wako motoni. Subhanallah. Vipi, kuna kingine? Kwenye haji wanasema kwamba sio muhimu kwenda Madina kumtembelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwamba sio katika nguzo wala sio katika masharti za hija. Kuna yeyote aliyesema kwamba ni nguzo wala ni wajibu wala masharti ya hija kwenda kumtembelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali ni nguzo ya mahaba kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wanafuse, tunachokifanya hapa ni kulinganisha ufalme wa Saudi Arabia una deal vipi na mambo ya kidini na una deal vipi na mambo yanayoendana kinyume na dini, kwa sababu vitu ambavyo nakuja kuambia ni mbele ni vizito zaidi, ni mengi na mazito zaidi na ya kusikitisha. Leo hii duniani kote urithi wa watu wazito wenye hadhi huwa unalindwa na kutukuzwa: waanzilishi wa nchi, wapiganiaji wa uhuru, wavumbuzi. Watu wana siku zao maalum, siku ya Mandela, siku ya Fidel Castro, siku ya Nyerere, siku ya Kenyatta. Lakini leo hii ufalme wa Saudi Arabia ni tofauti. Nikikwambieni vinasikitisha sana. Wamegeuza nyumba ya mke, nisikilize Mwanafuse, wamegeuza nyumba ya mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni choo cha umma, public toilet. Sijui umenisikia vizuri. Mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyumba yake imegeuzwa, ilibomolewa alafu ikageuzwa ikawa ni choo, public toilet. Katika vitu vyote ambavyo wangeweza kuvifanya, wameifanya choo. Nisikilizeni Wanafuse, na yanayokuja kumbukeni mbele ni mazito zaidi. Mtaelewa kwa nini hawa watu hawana msaada wote kwa Palestina. Tulinganishe vitu viwili, wanachokizuia na wanachokitangaza. Kila mtu anajua alama hii ya jicho ya mpinga Kristo aka Masihi Dajjal. Baada ya kukataza urithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haya ndo yanayopewa kipaumbele. Concert kubwa za mziki zinazovunja sheria karibia zote za wazi za Uislamu. Sijui so far mmeweza kujoin dots, mmeweza kuona mtiririko wa matukio, mmeweza kufungukiwa picha halisi. Hii ndo concert kubwa zaidi katika Middle East, Mashariki ya Kati, imefanyika Saudia, nchi ya Kiislamu. Alafu uliza jina la hii concert inaitwa nini? The Beast, mnyama. Mwanafuse, dots zina join. Nini maoni yako? Je, ni bahati mbaya tu imeitwa mnyama? Na kuna unaona dalili ya jicho hapo, unaona nini? Unaona ninachokiona mimi? Mieleka inafanyika Saudi Arabia, ngumi zinafanyika Saudi Arabia. Ya mwisho kabisa ilikuwa ni Francis Ngannou na Tyson Fury. Nisikilize kwa umakini, tena umakini sana. Nakwambia mambo mawili. Wanachokifanya ni vita ufalme, wanachokifanya ni kudetach Waislamu kutoka kwa mtume wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ina umuhimu kiasi gani kwa ndugu zetu wa Kikristo? Nabii Isa alayhi salam au Jesus kwenye Biblia alivyosema. Kwenye Biblia Yesu au Nabii Isa alayhi salam anasema in John 14:6, Jesus said, na Yesu akamwambia, I am the way, mimi ndiyo njia, and the truth, na ukweli, and life, na uzima. No one comes to the Father except through me. Hakuna aendaye kwa Baba, akimaanisha Mungu, isipokuwa kupitia kwangu mimi. Na Father Limekuwa linatumika hata kwa mitume wengi wa nyuma, wamekuwa wanasema Nabii Ibrahim na wengine kwamba my father, my father, akimaanisha Mungu wangu. Kwa hiyo kwa Waislamu is exactly the same. Hakuna njia ya kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kwa kumwamini na kumfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana kwenye shahada ya Uislamu nasema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, nashuhudia kuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na ukimwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni lazima, ni wajibu uamini mitume wengine wote kuanzia Adam na Noha na Ibrahim na Ilyasa na David ambaye Daud na Nabii Isa alayhi salam, na kuamini kwamba Nabii Isa alayhi salam alizaliwa bila baba na aliongea akiwa mdogo na aliwaponya waliokuwa na ukoma na alifufua waliokuwa wamekufa kwa uwezo na ruhusa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba atarudi na kwamba tunamsubiri na atakuja kumuua Masihi Dajjal. Hizo ni lazima kwenye misingi ya Uislamu. Sasa hizi ni hatua za kuelekea kwenye atheism, kutokumwamini Mungu. Nadhani mnajua kuna watu hawamwamini Mungu. Kwa hiyo kitu cha kwanza unachokifanya, unadhoofisha imani za watu. Zikishadhoofika, unawadetach, unamtoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye maisha ya watu na athari zake, alafu unambakiza Mungu, alafu inafikia kipindi utakuja kusema kwamba hakuna Mungu. Kwa wale ambao wanafuatilia wanajua vizuri mbinu ya Freemasons ya kutumia Illuminati, ya kutumia Uislamu, ya kutumia Zionist, ya kutumia Ukristo kwa ajili ya kufikia lengo la kuja kumtambulisha Masihi Dajjal. Kwa hiyo mtiririko wote unauenda leo, kwa vile tunaongelea Saudi Arabia na vita vya Israel na Palestina, ndio maana tumeingia zaidi kwenye maandiko ya Kiislamu. Mtakuja kunielewa huko mbele, tukaeni pamoja. Kwa hiyo ukisha detach unawadhoofisha, ukiwadhoofisha hawatofuata maelekezo yake. Huku ndo mambo yanaanza kuwa mazito. Muda wote na hoja zote tulizozitoa zilikuwa zinaelekea huku, zilikuwa zinajengwa kwa ajili ya kuja huku. Tusikilizane. Sasa katika research zangu nimekutana na makala zinazoashiria familia hii ya Saudia ni Wayahudi, na ninaendelea kuichimba zaidi hili, ila katika kitu ambacho nina uhakika nacho kwa mujibu wa ushahidi ambao nakuwekeeni hapa sasa hivi na ni nzito zaidi, ni kwamba viongozi wa juu wa falme ya Kiarabu ya Saudi Arabia ni Mafrimason. Ulimi wangu haujateleza, nimesema viongozi wa juu wa falme wa Saudi Arabia ni Mafrimason. Najua unashangaa, najua unashtuka. Naomba nieleweke, sio wote. Cha pili, hii ni kutokana na ushahidi na ndio kitu ambacho DJ Sma naamini. Simlazimishi mtu niamini. Haya ni maoni yangu binafsi mimi DJ Sma. Ila jadi na mila za DJ Sma ni facts and logic, sio maneno matupu. Nakupa ushahidi uamue wewe mwenyewe. Na nimegusia dalili zinazoendana kuonesha kwamba familia hii ni Wayahudi, na ndo wale Wayahudi wale wa ule ukoo ambao ndo walipigana na Mtume sawasawa akawafukuza Madina, ndo hao hao. Na ndo maana ukifuatilia wanachokifanya, wanafanya kupotesha na kuharibu historia zote zinazohusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuzidhoofisha. Sasa na kuwekea ushahidi, alafu amua we mwenyewe. Tuanze na hii. Angalia logo ya polisi ya Saudi Arabia. Tena hii naongea ni ndani ya msikiti mtakatifu. Kuna mtu yote ambaye anashindwa kuiona hii jicho? Angalia alama zinazoweka mitaani Saudi Arabia na kutukuzwa. Hii ni nini wanafuse? Unapovunja nyumba ya mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuifanya choo, alafu barabarani unaweka jicho moja, inamaanisha nini? Unapojenga hekalu katika sehemu aliyosema kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Dajjal atafikia hapa, hekalu la gharama kubwa sana, alafu wamevunja nyumba aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuigeuza ofisi na kuigeuza library. Wakati huo huo wamejaribu na wameshindwa kuvunja kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walitaka waivunje waihamishe, hawawezi wala hawatoweza. Nimekaa pale wajaribu, ila wanajenga hekalu na kutukuza alama za Dajjal, Antichrist. Je, unajua MBS Mohammed bin Salman Amelelewa na Myahudi. Haya ni maneno yake mwenyewe, sio maneno ya DJ Sma. MBS alisema Wayahudi wana haki juu ya ardhi yao wenyewe. Mimi DJ Sma naunga mkono 100% kwamba wao wana haki juu ya ardhi yao. Ilibidi pia aseme Wapalestina pia wana haki juu ya ardhi yao, lakini vile vile Wayahudi wana haki juu ya ardhi yao bila kunyang'anya, bila kuua, bila kufanya ukatili kwa wengine. Madini nilionayo kwenye hili swala ni mengi sana, ila naomba niishie hapa na kuachia uthibitisho wa kwa nini Saudi Arabia haiwezi na haitaisaidia Palestina, bali ni kinyume na hivyo wataisaidia Zionist dhidi ya Palestina, na kwamba walishaisaliti Palestina kwenye uundwaji wa taifa la Saudia. Kabla sijakuonesha barua hii, naomba ukishaiona nenda mwenyewe ukafanye research yako, ukaitafute mwenyewe, uisome mwenyewe kwa macho yako mwenyewe, alafu uje ucomment, utoe maono yako kwenye comment section. Na wana group, tukutane kwenye group. Na tafsiri kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Mimi Sultan Abdul Aziz bin Abdurrahman Al Faisal As-Saudia nakubali na kukiri mara 1000 kwa Sir Percy Cox, mjumbe wa Great Britain, kwamba sina pingamizi cha kuwapa Palestina kwa Wayahudi maskini au wengine. Naomba nirudie kipengele hichi. Sina kipingamizi cha kuwapa Palestina kwa Wayahudi maskini au wengine wasiokuwa Wayahudi kama wanavyotaka Uingereza, ambaye sitageuka kutoka kwa maoni yake mpaka siku ya Kiyama. Naomba isome mwenyewe kwa faida yako, ila Sultan Abdulaziz bin Abdurrahman Al Faisal As-Saudi, huyu ndo muasisi wa Saudi Arabia, amekubali na kukiri mara 1000, sio mara moja mbili tatu, mara 1000 kwa mwakilishi wa Great Britain ambayo ni Sir Perry Cox kwamba hana pingamizi wa kuigawa Palestina kwa Wayahudi na wasiokuwa Wayahudi kwa mujibu wa matakwa ya Uingereza, na hatoenda kinyume cha matakwa ya Uingereza mpaka inasimama siku ya Kiyama. Mwanafuse, ushai kuisikia barua hii? Ushai kuona mkataba huu? Hii ndo hali halisi. Wasaudia, mamlaka ya Saudi Arabia walishaigawa Palestina tangia uundwaji wa mamlaka haya. Hutosikia wala hutoona Saudi Arabia wala nchi ambazo ziko under influence Saudi Arabia wakiisaidia Palestina. Kuna mfalme mmoja kati yao ndo alijitokeza na Mungu akampa mwongozo na akapambania, lakini aliuawa. Kwa hiyo Mwanafuse, hii ndo barua, mkataba ya mwanzilishi wa ufalme wa Saudi Arabia kuridhia Palestina igaiwe kwa Wazayonisti na kwamba kuto kukiukwa kwa mkataba wake wa mabosi wake wa Uingereza mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo viongozi wote wa Saudi Arabia wanaongozwa na barua hii. Je, Mwanafuse, ulikuwa unaijua barua hii? Je, ulikuwa unajua uhusiano wa familia ya Saudi Arabia na Myahudi? Je, unadhani Saudia itaisaidia Palestina? Je, bado unaamini Saudi Arabia ni nchi ya Kiislamu? Je, bado unashaka na Freemason, Antichrist, Dajjal kuiongoza Saudi Arabia? Na kuacha na hizi picha utafakari. Ila kabla hizi picha, sikia kiongozi wa Kiyahudi Rabai alichokisema. Rabai Chaim Kanievsky ameiambia serikali ya Zionisti ya Wayahudi wajiandae kwa ujio wa Dajjal. Yaakov Zisholt alisema Rabbi Chaim Kanievsky alimwambia yeye directly kwamba yeye Chaim Kanievsky ana mawasiliano ya direct moja kwa moja na Masihi Dajjal, Mesih o Mesaya o Antichrist. Kwa hiyo kuna kiongozi wa Kiyahudi ambaye amesema ana mawasiliano ya direct na Antichrist au Masih o Dajjal, na kwamba very soon Masihi Dajjal atajitokeza. Ila nimejaribu kuongelea before na naomba nikumbushie tu, sio Wayahudi wote wako sawa, na nilishaelezea kuna makundi ya Kiyahudi, kuna Wazayonisti, kuna Banu Israeli, kuna Wayahudi na Majews wa sasa hivi. Kuna makundi makuu matatu, kuna Orthodox Jew, kuna Conservative na kuna Reformist.
Sasa nakuachia hizi picha ziangalie, alafu tukutane kwenye comment section na wenye WhatsApp group tukutane huko. Masanamu, Road to Arabia. Sehemu za Kiyahudi, historia ya Kiyahudi zimehifadhiwa na zimetunzwa Saudi Arabia. Saudi Arabia imefanya tamasha kubwa zaidi la mziki katika Middle East. Hizi zote ni logo za mamlaka tofauti tofauti za Saudi Arabia. Pyramid, na hizi hapa pembeni, haya ni mapembe na jicho unaliona. Hii ni badge ya jeshi la Saudi Arabia. Ili jengo liangalie vizuri, alafu wapenzi wa movies wanajua movie ya Lord of the Rings, All Seeing Eye. Hebu linganisha. Je, kuna uwiano wowote au ni bahati mbaya tu? Hii ni alama ya nini? Wataalamu wa mambo yetu. Hii nini wana fuse? Angalia mfalme wa Saudi Arabia kavaa nini kifuani kwake. Zoom in, angalia. Maagents wa Uingereza wakiwa na viongozi waanzilishi wa Saudi Arabia. Hawa ni viongozi wengi wa Kiarabu. Soma nani zote hizo upate kuelewa ni nani, ni nani, ni nani. Angalia viongozi wa Kiarabu, alafu wamekaa na nani, na juu yao kuna Eye of Horus. Angalia mfalme kavaa nini kifuani kwake. Na kuachieni video mbili za mwisho. Huyu bwana ni mwandishi wa habari, alifanya interview na MBS Mohammed bin Salman. Anasema hakuna mtu anayepigania maslahi ya Zionist kama MBS. Sitafsiri neno kwa neno, lakini nakuleteni tu maana ya maneno aliyoyasema. Anasema kwamba MBS anabadilisha mpaka mafundisho ya dini na kukataza mafundisho ambayo yanaongelea kinyume na maslahi ya Wazionist. Wanakatazwa hata kuongelea jihad dhidi ya Wazionist misikitini. Na hapa mwisho anamalizia anasema MBS Mohammed bin Salman anasema nawaelewa Wayahudi maana mama yangu ni Myahudi.
There is no leader in the Muslim world that has influenced the decisions that are being made to move the Muslim world to support the state of Israel more than this crown prince. He may not be taking the credit for it, but I can tell you, having met with him, he is, in fact, the key person that's leading. What I saw in the country under his leadership was astonishing. A total re-education program against anti-Semitism.
Including in the mosques, among the mullahs. They don't allow them to preach jihad and Jew hatred anymore. But in addition to that, I learned a lot when I was with the Crown Prince. He told me he understands Jewish people because his mother was Jewish.
Naomba tuangalie hii video ambayo kama bado ulikuwa na chembe chembe yoyote ya wasiwasi ya ninachokwambia, na kuachia hii video ukae uamue wewe mwenyewe. Video hii video mnaiona hapa ni video ya taifa ya Saudi Arabia, cha kwanza. Cha pili, angalia na zingatia sanamu kubwa la ndege.
Ya Malik ما فيك نفخر يا مهاب.
Wana Fuse, huyu ni nani? Naomba mcomment hapa chini, huyu ni nani? Hii video ni ndefu, nimeifupisha na nimeikimbiza kidogo, ila nitaipost kwenye VIP group kwa ukamilifu wake kwa watu ambao wangependa kuiangalia kwa ukamilifu wake. Sasa kwa wale wasioelewa, naomba nikurudisheni kwenye Quran sura ya 71, Suratun Nuh aya ya 23. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Waqalu, na wakasema, la tadharunna alihatukum, musiwaache miungu wenu, wala tadharunna, na wala msiwaache, wadda, wadda ni moja ya miungu misanamu, wala suwaan, wala suwaa, wala yaghutha, wala yaghutha. Haya yote ni majina ya masanamu. Wayauka na Yauka, wa Nasra. Narudia tena, wa Nasra, wa Nasra, huu mungu wa mwisho. Sasa naomba nikueleweshe wa Nasra. Ukiingia kwenye tafsiri ya Ibn Kathir, anyway, tafsiri Ibn Kathir nitakuacha uende ukaifuatilie mwenyewe. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, hii ni katika zama za Nuhu, waliambizana na kuwasihi wafuasi wao, wala msiache masanamu yenu, hasa Wadda, Wasuaa, Wayaghutha, Wayauka, wa Nasra. Naomba chukua hili neno Nasra, nenda kaliweke kwenye Google Translate, alafu angalie linatokea nani. Alafu ukishaona linatokea nani, angalia huyu kiumbe aliyeko hapa ni nani. Wana Fuse, kama nilivyosema, madini ni mengi sana, ni mazito sana, lakini naomba niishie hapa. Nini maoni yenu? Mimi ninachokifanya ni kuleta facts and logic, na niko wazi siku zote huwa ninasema kama kuna mtu ambaye anaamini nilichokisema na ninayoyasema ni makosa, naomba njoo na facts and logic, nitazipokea. Mwana Fuse, siku zote DJ Sma huwa na appreciate support yenu, ndio inatuwezesha. Namba hii hapo, chochote utakachojisikia unaweza ukashow love. Hii beat ni kwa niaba ya Dupi wa Uprise Music.
And by the way, wana Fuse, tunaendelea na harakati za Fuse Studio. Si haba, tumepiga hatua kidogo, lakini bado gharama ni kubwa. Kwa yoyote ambaye angependa kusupport, unaweza ukatuma chochote kitu ambacho ungependa kusupport kwenye namba 0764124124, au kama ni mtu ambaye unaweza ukasaidia kwa pamoja, unaweza ukasaidia vifaa na vitu vinginevyo, karibu sana. Ungependa kuwa sponsor katika Fuse Studio, karibu sana. Kwa pamoja tunasonga.
Wana Fuse, kama unataka kufanya matangazo na DJ Sma hapa Fuse, usitume SMS, usipige simu, tuma message ya WhatsApp. Andika nataka kufanya matangazo na DJ Sma hapa Fuse, then tutaendelea kuanzia hapo. YouTube channel ya DJ Sma iko live. Moja ya njia bora kabisa ya kuisupport Fuse ni kusubscribe kwenye channel ya DJ Sma hapa YouTube. Group la WhatsApp limefunguliwa tena Kama unataka kujiunga kukutana na wenzio ambao mna interest sawa, mnapenda geopolitics, mnapenda kujoin dots na kuread between the lines, mtajadiliana kwa heshima na hoja. Tuma message kwenye namba hii hapa, utapewa maelekezo ya jinsi ya kujiunga. Kuna mchango wa support wa shilingi 10,000 kwa miezi 3. Ila muhimu zaidi, ili upate link zote za Fuse by DJ Sma kwa wepesi kutoka social media zote za Fuse by DJ Sma, jiunge na usubscribe kwenye channel. Channel ni tofauti na group. Channel unapata taarifa tu directly pamoja na link kila Fuse punde DJ Sma anapopost makala yoyote yanahusiana na DJ Sma, link utakuwa unaipata pale kiurahisi zaidi. Kujiunga, scan hii QR code au tuma ujumbe wa WhatsApp, utapata maelekezo. Pia DJ Sma anapatikana kwenye social media zote kwa jina hili hili la DJ Sma 255, Instagram, Twitter, X, TikTok na kwingineko. Vilevile nikumbusheni kwamba support yenu ndio inaiwezesha Fuse. Chochote utakachokuwa nacho, ukipenda kushow love, namba hii hapa, unaweza ukatuma, uwe uko ndani ya nchi, nje ya nchi. DJ Sma, one love.
DJ Sma.